Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.
Ni wakati mwingine tena unakutana ndani ya Top Level TZ ukiwa na mimi Ngove Zidon na Ndoleli TZ.
Ndio.
E bwana, fahamu kwamba leo ndo ile siku ya Zuchu na mambo mengi sana ambayo yameelezwa siku ya jana na Platnumz mwenyewe akiwa pale Sinza, kusemekana kwamba kuna surprise nyingi sana ambazo zitatokea leo.
Ndio, ndio. Eh. Ya, nyingi sana. Watu wameshangaa sana kuona Diamond Platnumz anaalika ma ex wake.
Wengi watu wamemuona wakaalika Wema Sepetu yupo, Hamisa Mobeto,
Eh. Watu wakawa wanasema vipi na kuhusu Tanasha naye?
Tanasha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wengi wanajiuliza inakuwaje mwana Diamond anafanya vitu hivi, ni kitu gani ambacho amekiwaza mpaka inakuwa vitu hivi, kwa sababu sio jambo la jepesi jepesi mtu kuachana kutoka kwenye mahusiano yako, yani mmeachana alafu kumwalika kwenye sehemu nyingine tena mkaendelea kufanya vitu vingine kama hivi ambavyo tunaviona.
Ndio. Ya. Ndio, ndio. Na
Ni watu wachache sana ambao wanaweza kufanya vitu hivi, lakini tunamuona Platnumz Simba bwana amewalika bwana maex wake.
unajua nini? Hiyo tunaita ukomavu wa mapenzi.
Ndio.
Unajua ukishakuwa na mahusiano mengi, kwa hiyo unakomaa kiakili.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo Diamond Platnumz kumuita Wema Sepetu, watu wamejaji sana. Nimepitia pitia kwenye mtandao wa kijamii nikaona watu wanajaji sana Diamond Platnumz kumwalika Wema Sepetu.
Yeah.
Ehe, na sasa hivi tena Hamisa naye, ehe, Tanasha naye, ise, itakuwa sio siku ya yani, nimeona tena kamwalika na waziri wa habari na michezo Harrison Mwakyembe yupo na kwa hiyo watu wengi sana wakawalika, lakini cha kushangaza Zari
Hamisa. Zari. Yeah. Zari. Bwana inasemekana Zari yupo. Yeah.
yupo na inavyoonekana kwamba unajua siku za nyuma hivi Diamond Platnumz alikuwa anaposti sana watoto wake na inaonekana wametengeneza kiukaribu fulani. Hicho kiukaribu kimetokea mpaka sasa ameamua kuja rasmi da. Ehe, na mpaka sasa hivi inavyosemekana Zari atakuwepo.
Yeah. Bwana, hizi ni video ambazo zimeonekana mapema asubuhi vikionekana kama wakiwa mitaa ya airport bwana, Kama akiwa Diamond
Ndio. Wanamsubiria mama la mama. Anaweza akaja na Tifa.
inaweza kaja na Tifa.
Lakini vipi kuhusu masomo kwa Tifa?
Sijajua kwa sababu unajua South Africa bado kwa kale ka ugonjwa kanasumbua sumbua kale. Labda inaweza ikawa Tifa ya kulikizo bwana, na ndio maana pia Diamond jana akapata ujasiri kwamba baada ya kuulizwa inakuwaje tunasikia Zari naye yupo.
Ni yupo ndio.
Akafungua akasema kwamba kuna surprise nyingi na kubwa ambazo tutazifanya.
Nyingi sana ndio.
Kwa hiyo hii ya Zari itakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wanavisubiria kuona inakuwaje, kwa sababu
Vipi lakini kama ikitokea Wema akiwepo, Tanasha akiwepo, Zari akiwepo, Hamisa akiwepo, vipi hapo
Labda tutegemee kuna mmoja labda anaweza akafunga naye ndoa siku hiyo hiyo.
Na inasemekana kwamba kama unakumbuka siku za nyuma hivi fulani hivi, nani Sallam SK alimposti Mama Dangote kwenye birthday yake na kuandika ujumbe kwamba mpokea mahali na mtoa mahali. Unaona? Sasa watu wakaachwa dilema kidogo hapo. Sawa, tumeona Mama Dangote amepokea mahali kutoka kwa mwanae Queen Darleen. Sasa ametoa mahali kwa nani? Na vijulikana kwamba mtoto wake ni moja tu, ni Diamond Platnumz.
Yeah.
Atapokea au atatoa kwa nani?
Na
Na sasa hapo hatujaelewa sasa kama hiki kitu nini kinaenda kutokea hapo.
kitu ambacho Platnumz pia siku ya jana ambacho alikuwa akikizungumzia jana, akwambia mimi niko single ila nataka kuoa.
Ndio.
Umeona? Sasa ni vitu ambavyo kama anatuchanganya hivi, yuko single ila anataka kuoa. Sasa anataka kumuoa nani? Kwa sababu mtu unaposema hivyo ina maana kwamba ushamuandaa mtu ambaye tayari unataka kumuoa. Na kama hivi tunaona maex wake wengi, tumeona Hamisa Mobeto kwenye msiba wa Babtale, ni mtu ambaye alikuwa mbele kabisa kuhakikisha mambo yanaenda sawa, alikuwa mbele kwenye kugawa chakula.
Ndio. Ndio.
Tulikuwa tunaona pale msibani Hamisa Mobeto alifanya kazi na kujitoa sana.
Ndio.
Lakini pia tunaona sasa hivi ukaribu kidogo na Wema Sepetu kama unarudi fulani hivi. Wema Sepetu huwa anaendaga kucomment kwenye posti ambazo anaziposti Platnumz, lakini hata Platnumz naye huwa anaenda kucomment kwenye posti ambazo anaziposti Wema Sepetu.
Ndio. Ndio.
Umeona? Lakini hata kwa Zari naye ni hivyo hivyo kwamba kuna ukaribu fulani ambao unaonekana kidogo kwa Tanasha sidhani, kwa sababu ni Ambao wameachana hivi karibuni.
Yeah. Ndio.
Lakini huu karibu ambao unasemekana na hawa maex wake, watu wengi wanashangaa. Kuna kitu gani ambacho Platnumz anakitengeneza?
Bana ni Simba, Simba dume la Simba.
Ama nataka aoe wote.
Sidhani. Na kwa Waislamu unajua wanaruhusiwa. Anaruhusiwa. Anaweza kama ikiwezekana. Inaweza ikabidi, lakini kuwaoa wote wale rafiki yangu ni sawa na kujipa nani sana. Alafu ukiangalia, alafu kitu chengine ambacho watu nimeona mara nyingi sana wanakuwa wanajaji kwenye mitandao ya kijamii kuhusu hizi promo ambayo wanampromote Zuchu, kwa sababu watu wanasema zimezidi.
Zimezidi, yani zimezidi. Hapo jana MBOSSO bwana kuna kitu alitania kidogo, akasema bwana, akasema Diamond yuko single na Zuchu naye yuko single.
Ndio.
Watu walicheka sana. Kwa hiyo watu waelewe sio MBOSSO alikuwa anamaanisha nini pale. Kwa hiyo tutasema Zuchu, kwa hiyo kesho itakuwa siku yake labda.
Ndio.
Labda anaweza akapata mchumba pale Mlimani City. Kwa hiyo Zuchu yuko single na Diamond naye yuko single. Kwa hiyo hatujaelewa mtu wake anaweza akampata vipi. Labda inaweza ikawa ndio siku yenyewe ambayo yampokea mahali na mtoa mahali.
Wale makomedian wale, unajua Wasafi wale, wale comedian sana. So MBOSSO wala LAVALAVA wala RAYVANNY wote, yani wale ni comedian sana. Lakini huwezi jua.
Yeah.
Huwezi jua kwa sababu ulisemalo lipo.
Lakini unamwona Zuchu anavyojiachia akiwa na Diamond.
Na
Na kuna kitu cha kushangaza ambacho watu wengi sana wanajiuliza ni kwamba gari anayopanda Diamond ndio gari anayopanda Zuchu.
anajiachia sana. Ndio. Na Zuchu.
Alafu sasa Diamond na Zuchu wote na kaseti ya nyuma. Tumeona juzi kwenye press conference ambayo ilifanyika Hayati pale Kilimanjaro Hotel.
Ndio.
Mwandishi alikuwa tukiwasubiria pale nje, tukaona Diamond anashuka mlango wa nyuma na Zuchu anashuka mlango wa nyuma.
Ndio,
Lakini hata jana pale Sinza nayo pia walikuwa hivyo hivyo.
vile vile. Kwa hiyo Diamond anakaa kulia, Zuchu kushoto.
Kuna kitu gani? Zuchu kushoto. Alafu sasa watu wanashangaa mbona Zuchu anavaa vinguo hivi? Anajua huyo ni Simba. Simba huwa mara nyingi anatamani kungatangata.
Ndio.
Imekuwaje anavaa nguo hizi huyu Zuchu kwa Diamond afu anakaa siti wa nyuma wote?
Da, of course unajua kuna kitu gani hapo? Kuna chemistry fulani unaweza ukaiona hapo inatengenezwa. Kwa sababu inavyoonekana Mondi yuko single.
Yuko single?
Aha. Zuchu naye hatujawahi kuona kama na ex wake, umeona?
Yuko
Inaweza ikawa kuna kitu kinatengenezwa hapo. Maybe Diamond, Mama Dangote anaweza akatoa mahali. Hivi soon tutegemee labda Diamond Platnumz atatoa atamuoa. Na issue nyingine kabla hatujaendelea sana, ngoja tulete kwenye lengo letu kuu kukuhabarisha kwamba ndugu mfuatiliaji wa Top Level TZ, leo Zari anatia maguu.
Timu. Bwana Platnumz Simba Dangote mwenyewe.
Na tulikuwa tunaona enzi za nyuma Diamond Platnumz akiwa na Zari walikuwa wana enjoy sana. Yaani tulikuwa tunaiona kapo ambayo yani watu walikuwa wanaitamani, mambo yalikuwa moto moto mpaka watu wakasema hivi kweli Diamond Platnumz ataachana na Zari, lakini wamebwagana tena.
Mambo moto moto. Ndio.
Na inavyosemekana leo tena Zari yupo ndani ya mjengoni Dar es Salaam.
Bana, ni moja kati ya kitu poa sana kama tunavyoona mazingira haya, watu wamejipanga kabisa kumpokea Zari the Boss Lady, Mama Tifa, Mama Nilani kuja Tanzania kwa mara nyingine tena kwa sababu ya Diamond Platnumz.
Ndio.
Kwa sababu nakumbuka mwaka jana aliwahi kuja, lakini kwa sio kwa sababu ya Diamond, alikuja kwa issue zake mwenyewe.
Ndio. Yeah, ndio. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi anakuja kwa ajili ya nani? Diamond mwenyewe.
Diamond Platnumz.
Labda tuone kuna walinzi kama wote hapa wakiwa wanamsubiria mama lao aingie kwenye gari ya Platnumz.
Mwaliko maalum. Ndio.
Kwa hiyo mambo yatakuwa moto sana kwa sababu watu wanajua kwamba Zari moja kati ya msichana ambaye anapendwa sana Tanzania.
Ndio, yeah. Yeah. Ndio.
Anapendwa kweli kweli. Unajua Zari alipata ajizolea mashabiki wengi Tanzania kuliko hata Tanasha.
Sana sana. Zari ana mashabiki wengi sana. Hata ukiangalia kwenye ukurasa wake wa Instagram, watu wengi sana na comment ni wa Tanzania.
Wabongo.
Hata Zari kuna kipindi mpaka akawa anawashukuru sana watu wa Tanzania kwa support ambao wanampa, the way wanavyomsupport katika ukurasa wake wa Instagram, the way wanavyomposti. Unajua kuna mashabiki wengine wanamsema vibaya, lakini ni moja kati ya ushabiki, kwa sababu kama sio mshabiki maana yake hawezi kucomment chochote kuhusu Zari. Kwa hiyo Tanzania Zari ana mashabiki wengi sana, na ndio maana huwa akija hapa Tanzania huwa anajisikia kama yuko South Africa kwa sababu ya wale mashabiki, the way wakimpokea, wanampokea kwa shangwe sana. Tuliona lile vibe ambalo Zari ambayo alikuja kwa ajili ya kunani kuwakilisha ubalozi wa Soft Care zile, kwa ajili ya watoto zile. Tuliona mapokeo, tuliona team Zari the way walivyokuwa, yani walimpokea kwa shangwe sana. Maybe tutegemee tena leo Zari akishuka tu Pale kuna timu Zari kama wote ambao wanamsubiria ya.
Au sio? Hatari sana. Lakini juzi hapa ametoka kupatanishwa Platnumz, Alikiba na Harmonize.
Aha. Ndio.
Labda utegemee nao wawili hawa tutegemee kuwaona nao kwa sababu kama mambo yanaonekana kama amekuwa sawa hivi baada ya Mheshimiwa Rais kule Dodoma kuongea vitu vingi sana kwa wasanii hawa wawili watatu.
Yeah. Maybe, lakini tukiangalia sasa hivi mpaka sasa hivi Diamond Platnumz hajatoa tamko lolote kuhusu Harmonize, kuhusu Alikiba. Na kweli walipatanishwa pale, tuliona watu wa Tanzania wengi waliona pale. Lakini sasa mpaka sasa hivi Diamond Platnumz hajatoa tamko lolote kuhusu Alikiba wala Harmonize.
Lakini siku ya jana ni kwamba kwa mara ya kwanza nilimsikia Diamond kwa mara ya kwanza toka Harmonize atoke Wasafi alimtaja Harmonize jana.
Ndio. Yeah. Alimtaja akasema
Alimtaja akasema kwamba pia ni moja kati ya msanii ambaye alimpromote sana kwa nguvu nyingi sana kama ambavyo anampromote sasa hivi Zuchu.
ndio. Yeah.
Yaani kwa watu hawajategemea kitu kama hicho kwa sababu inaonekana kama Diamond alikuwa hataki kumzungumzia kabisa Harmonize, lakini jana imeonekana amemzungumzia kama mtu ambaye alimsupport sana sana mpaka kufikia hapa ambapo tunamuona sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo jana watu walishangaa sana kusikia kitu kama hichi.
Ndio. Of course kwamba ni kweli Diamond Platnumz alimpromote sana Harmonize. Ukiangalia pale WCB watu ambao walikuwa na power sana kwa promote ni Harmonize, kwa sababu Harmonize ndo alikuwa msanii wa kwanza pale WCB kusajiliwa. Na tuliona promo nyingi sana, collab nyingi sana zilifanyika Harmonize na Diamond Platnumz. Tuliona na kati ya wasanii ambao walifanya collab nyingi sana na Diamond Platnumz, Harmonize ni mmoja wapo. Kwa hiyo Harmonize ni msanii ambaye amepromotiwa sana na Diamond Platnumz. Na hiyo yote unajua kwa sababu gani? Watu Diamond Platnumz ameona watu wanamuongelea sana kuhusu yeye na Zuchu, kwamba zile promo zote anazompa Zuchu, sijui Diamond Platnumz anampromote Zuchu kuliko msanii mwingine yoyote wa pale WCB. Lakini Diamond Platnumz anasema sasa mbona jamani Harmonize naye nilimpromote sana. Kwa hiyo kama takuwa so fulani hivi, lakini bado, lakini kwa hizi promo rafiki yangu mpaka sasa hivi nimejaribu kuhesabu posti za Zuchu peke yake zinakaribia 150.
Kama anataka kuniua so ni hatari sana.
Diamond Platnumz kamposti sana Zuchu katika ukurasa wake wa Instagram kwa kweli, yani hili lipo wazi sana, watu wengi wanaona, wameona, umeona. Na Diamond Platnumz kusema kwamba amempa promo sana Harmonize, hiyo ni kweli. Na alikuwa hajawahi kumzungumzia sehemu yoyote ile, lakini tumeona tena Diamond Platnumz amemzungumzia Harmonize. Maana Diamond Platnumz ni msanii miongoni wa watu ambao wamemsaidia sana Harmonize mpaka alipofika pale. Mpaka sasa hivi Harmonize ukimtaja unaanza kumkompea na wasanii wakubwa, watu wanaanza kumkompea na Alikiba, Diamond Platnumz mwenyewe. Kwa hiyo ni juhudi ambazo Diamond Platnumz alizifanya kwa Harmonize, na mpaka sasa hivi Harmonize anaonekana kama msanii ambaye naye amekuwa mkubwa, ameanzisha lebo yake ya Konde Gang, naye amesajili anaanza kusajili wasanii. Tumeona kama ameanza na Ibra TZ, na tutegemee kuna wasanii wengine wengi sana Harmonize atawasajili, lakini issue ni kwamba hasa zote hizo zimetokana na Diamond Platnumz mwenyewe. Yeah, hatari mzee.
Hatari sana. Lakini kitu kikubwa ni kwamba Zari ndani ya Bongo Tanzania.
Ndio.
Bwana msafara ndio huo sasa unaanza, au sio? Bwana mfuatiliaji wa Top Level TZ, mimi nasema mzee kama tuishie hapa, au sio?
Yeah, tusubirie. Tusubirie mama la mama ashuke kwenye ndinga, ashuke hapa ndani ya Dizzim.
Tusubirie tuone mama Zari the boss.
Jukumu letu sisi ni kukuletea wewe tu habari ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii na si nyingine ambazo zina happen hapa hapa ndani ya Tanzania na kukusogezea hapo hapo ulipo.
Yes. Yeah.
Endelea kukaa nasi ndani ya Top Level TZ ili kuwa mtu konki wa Top Level TZ. Usisahau kubonyeza button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe, kaa kidogo bonyeza kengele, utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu ambazo tunaziachia hapa hapa ndani ya Top Level TZ. Na mimi najulikana kwa jina moja tu, Ndoleli TZ, nikiwa na
Yes. Ngovi Zidoni mnyama mkali.
bye bye.
Asante.
Hey, yo, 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 boy, Lukateza, Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.